Amesema mpaka saa 9 majibu yamepatikana. Amesema mpaka saa 9 mambo yamepatikana, majibu yamepatikana. Eh. Sasa hapa hebu kile.
Tupo na mtaalamu ambaye kama ulivyoona mwanzo ambavyo vilikuwa vinafanyika. Video hii inatisha kidogo kwa sababu kinachoenda kufanyika hapa ni kitu kizito sana. Mtaalamu ametuahidi katika mto huu ambao unauona ni mto ambao umekuwa ukimeza watu, ni mto ambao umekuwa wageni wakija kuogelea wanapotea, wageni wakija kuvua samaki wanapotea. Sasa tunataka kujiuliza mambo mengi ambayo yamemfanya mtaalamu akaamua, wanakijiji wakaamua kuchukua ridhaa na kumleta mtaalamu ili aweze kutoa majini kwenye huu mto. Kwa kama unavyoona mtaalamu yupo hapa, ametuhakikishia kwamba anaenda kutoa majini ambayo tutayashuhudia wote. Kwa hiyo tumeamua tufanye mahojiano hayo au interview hii kabla majini hayajatolewa, vitu vichafu havijatolewa humo, ili uone vilikuwaje kabla na baada ya kutolewa ilikuwaje. Mtaalamu, imezoeleka kwamba wataalamu wengi wanakuwa na vitu vingi sana, lakini wewe umetuahidi kwamba kuna majini hapa, lakini hatuoni vifaa ambavyo vitatufanya tuone kama kweli hii kazi utaiweza. Maana hapa tunakuona tu uko na fimbo tu.
Niseme hivi kwamba hii sio fimbo.
Sio fimbo?
Ndio, ndio.
Kwani ni nini?
Hii ni jicho ambalo lenyewe limewekwa kwa ajili ya minajili ya kuondoa uchafu, kuharibu mitego na kuondoa majini wachafu.
Sasa hapa umetuahidi kwamba kuna majini na ambayo yamekuwa yakichukua watu ambao wakija kuogelea kuvua samaki wanapotea. Majini hayo ni nani ambaye ameyaweka?
Aliyaweka sipaswi kumtaja.
Kwa nini?
Tunasema hivi kwamba unapotatua tatizo huwezi kutaja mtu, maana wakati unatatua alafu unamtaja mtu tayari ataenda kumkamata mweke ndani.
Kwa hiyo hiyo kitaalamu hairuhusiwi.
Huwezi kumwekea mtu jilasi wakati umekuja kumsaidia.
Aha. Kwa hiyo na yeye aliweka kwa malengo gani? Yaani aliweka anufaike nini watu wakiwa wanapotea? Yeye kwake manufaa yake ni nini?
Kabla ya hapo ilikuwa ni ulinzi.
Ulikuwa ulinzi.
Ndio, ndio.
Alikuwa anajikinga na nini?
Huyo mwenyewe aliyeweka alikuwa ameweka ulinzi kwa ajili ya kijiji.
Kwa ajili ya kijiji.
Ndio, ndio.
Sasa kwa nini kama aliweka ulinzi kwa ajili ya kijiji, kwa nini watu amekuwa akipoteza watu? Kwa sababu watu wamekuwa wakipotea, maana yake ndo yeye ambaye anafanya hicho kitu.
Yeye hayupo mpaka dakika hii hapa kwenye hii dunia.
Ameondoka.
Ila aliyeachiwa ndo anatumia madaraka vibaya.
Aha, kwa hiyo aliyeachiwa anatumia vibaya. Kwa hiyo mwanzilishi aliyeweka ameshatangulia mbele za haki.
Ndio, ndio.
Hivi mtaalamu, kabla hatujaenda mbali zaidi, hivi mchawi akifa anaenda wapi? Kwa sababu imekuwa ikizoeleka, wengine wanasema anabadilika anakuwa mzimu, hivi mchawi akifa anaenda wapi?
Niseme hivi kwamba kwanza kuna tofauti ya mchawi na mtaalamu au mganga. Sawa sawa. Mganga yeye ni kwa ajili ya kutatua matatizo, yaani amewekwa kwa minajili ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Anapokufa anaenda kwa Mwenyezi Mungu. Ndio, ndio.
Alafu mchawi?
Mchawi yeye amewekwa kwa minajili ya adui yetu.
Aha. Sawa, na kuna kitu kingine ambacho kimekuwa kikitatiza watu. Misukule ni nini?
Misukule ni mtu ambaye amepumbazwa akili.
Na hao ambao walikuwa wanachukuliwa hapa walitumika kama misukule, waliliwa nyama au walipotezwa tu, ambao watu walikuwa wanapotea kwenye huu mto?
Kazi zinazofanyika na malipo yake ni ile damu.
Damu.
Ndio, ndio.
Ambayo damu inaenda wapi?
Yaani kazi zinazofanyika malipo yake ni damu. Nadhani umeelewa. Tumekuja kutoa nini hapa?
Sijakuelewa kidogo kwa sababu mimi sina jicho la huo utaalamu kidogo, naomba unielekeze vile ambavyo ungemwelekeza mtu mwingine.
Yaani ni kwamba tulichokuja kukitoa hapa ndicho kinachofanya kazi na malipo yake ni ile nini? Damu. Nadhani nimeeleweka.
Sawa. Na mbali labda ya kutoa vitu kama hivi kwenye maji kama humu, labda na kufanya hivyo, labda mtu akitaka kwamba anakuwa kuna wengine wana shida kuzindika nyumba, hivi kinachofanyika hapa na kuzindika nyumba vipo sawa?
Ni sahihi kabisa unachokizungumza, vipo sawa kwa sababu hapa inaondoa tatizo, inaweka ulinzi.
Sawa. Na kuzindika nyumba, ninaondoa tatizo, ninaweka ulinzi. Ndio.
Aha, sawa. Na baada ya kutoa hayo majini utayapeleka wapi?
Nadhani yana maskani yao. Yana maskani yao.
Utayaua au inakuwaje?
Mimi sina uwezo wa kuua kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kwa wewe hauui,
ila mimi naondoa na kuyapeleka maskani kwao.
Kwa hapo utavitoa uvipeleke vinakostahili kwenda.
Ndio.
Kwani mchawi akija akakamatwa, alikuwa anafanya mambo ya ulogaji, akakamatwa, alikuwa anaua watu, wewe humpi adhabu ya kufa?
Na mchawi sawa, kama mchawi unaposikia amekamatwa na mganga, kwanza huwa ili umuue ni lazima uteketeze vile alivyonavyo.
Aha, kuteketeza vitu alivyonavyo ndo kumuua.
Ndio. Maana ukishaviteketeza vile tayari yeye pale alipo anabaki yeye mwenyewe. Hana chochote anachokitegemea. Maana mchawi hauruhusiwi kuwa na mtoto. Sasa umemchomea hadi yule ambaye anamwamini mtoto wake hawezi kupona. Yaani kimoyoni huwa tunasema hivi kwamba umemuua, lakini anatembea.
Aha, sawa. Na imekuwa ikifahamika, kwani uchawi upo wa aina ngapi? Yaani kwamba kuna uchawi, wengine wanasema wananunua, wengine wanasema wanalisi. Hivi hebu tupe elimu kidogo mtaalamu, la kitaalamu, elimu ya kitaalamu. Uchawi unapatikanaje? Yaani ili mtu awe mchawi anapitia njia gani ndo aonekane yeye ni mchawi?
Mchawi ana uchawi wa kununua na uchawi wa kurithishwa. Alafu kuna mtaalamu. Mtaalamu huwa kile kitu anapewa na Mwenyezi Mungu. Kwanza anaanza kuona matatizo ya watu ambao anawazunguka. Hapo ndo unajua huyu ni mtaalamu au sio mtaalamu.
Aha.
Ndio.
Na wewe ulianza kujijua lini kama wewe ni mtaalamu? Yaani sasa ukaona sawa, sasa hivi mimi ninaweza nikawatibia watu na wakapona.
Mimi nilianza kuona matatizo lakini sikuanza kujijua kama ni mtu wa kutoa matibabu. Baadaye nikaambiwa, bwana wewe hapo ulipo unavyoona hivi na hivi na hivi, wewe umewekwa kwa ajili ya kutatua matatizo ya wanadamu. Ndio hapo nilipojaribu kuomba nifunguliwe ili nielewe. Nikajikuta tu nimepewa nguvu siku hiyo, naamka asubuhi najikuta naanza kuyajua madawa, naenda kuchuma madawa na nikimpatia mtu anapona.
Yaani unajikuta tu unajua tu madawa bila kufundishwa na mtu.
Yaani no kufundishwa, ni kwamba nafika hapa na nakuta tu ule mti unanivutia. Yaani ule mti Nikifika nikichuma, nikienda nikichemsha, nikimpa mtu anywe, anapona.
unakuvutia.
Akija mwingine tena akija na tatizo lake ananiambia labda mimi mgongo unaniuma, naenda nachuma, yani natoka pale naambia uje kesho. Natoka naenda nachuma ule, yani natoka tu sielewi naenda kuchuma ni mti gani, ila ninafika pale nakuta na mti tu naupenda, nachuma majani yake na narudi nayo.
Hivi kwenye upande wa tiba, nitarudi kwanza kwenye upande wa tiba, lakini nazungumza kwanza kwenye upande wa uchawi. Imesemekana kwamba kuna baadhi ya wachawi anaweza akawa hapa Tanzania akamloga mtu yupo Marekani. Hilo linawezekanaje? Yaani kwamba mtu yupo Tanzania ana ndugu yupo Marekani, ila anatumilia uchawi wake unaenda kumloga mtu aliyepo Marekani.
Niseme hivi kwamba ni kama hili jambo ambalo nimekuja kulifanya hapa. Yaani huyu mtu ndio maana nikasema hivi kwamba alikuwa anafanya kazi yeye analipa damu za watu. Sio, umenielewa? Kwamba hii kazi iliyokuwa inafanyika hapa ina maana kwamba sio ya hapa tu, mtu yuko Dar es Salaam, yuko wapi, anatumwa huyu hapa, anaenda kule afu anarudi.
Yaani kutoka hapa mpaka Dar es Salaam mpaka Marekani mpaka wapi, dunia nzima.
Kwani usijini?
I say, kwa hiyo jini anatembea popote pale.
Yaani popote pale, hii anga yote ya kwake.
Alafu kuna kitu ambacho tumewahi kukisikia kwamba wanasema kwamba uchawi hauvuki maji. Inakuwaje uchawi uliopo hapa unaishi kwenye maji?
Kwanza hichi ni sio uchawi.
Huu sio uchawi.
Hili haya ni majini. Majini tafsiri yake ni nini?
Ndio sielewi, inabidi wewe kama mtaalamu ndo utuelekeze sasa. Majini Ni upepo.
ni upepo.
Kwa hiyo kitachotoka hapo ni upepo, hatutakiona au kitatoka tunakiona?
Kinatoka na unakiona, ila yenyewe ni upepo, kwamba hata inaposafiri linasafiri linapita, ila wewe huwezi kuliona, ila itakapotoka hapa, kwa sababu mimi ndo nimeamuru lifanyaje
litoke. Na sasa wakati tupo hapa, hayo majini yaliyopo hapa ambayo unaenda kuyatoa yanatuona?
Au yana hayatuoni, yanatusikia au hayatusikii? Nini ambacho kwapo kwao?
Yaani hapa tunasikiwa tunachozungumza, yanatuona, sawa, umenielewa? Lakini ambacho tumewekewa ni ulinzi tu hapa.
Na kuna ile dawa ambayo ulikuwa unamwaga mwaga hapa ukasema kwamba hayawezi kukimbia, maana yake ile ina maana gani? Kwamba umeyafunga hayawezi kukimbia au inakuwaje?
Ndio maana nimesema hivi kwamba hapa tayari pana ulinzi. Umenielewa? Laiti usingekuwepo ulinzi hapa sasa hivi, nadhani hata hii kamera isingekuwepo.
Mtazamaji, ni mambo mazito sana ambayo yanaenda kuonekana hapa. Kwa hiyo haya majini yaliyopo humo ndani yapo kwa umbo la mnyama kama mamba au yapo kwa umbo ambalo yatatoka kwa umbo lile lile la umbo lake la jini?
Nadhani yameshaanza kusumbua, yanahitaji kuvunja uzio.
Kwa hiyo yanataka kutoka,
Yanahitaji kuvunja uzio, kwa hiyo yanahitaji niyatoe ili niyapeleke maskani yao.
Aha. Mtazamaji, hapa unaenda kushuhudia mtaalamu anaenda kutoa majini. Kama unavyomwona mtaalamu amesema hiyo fimbo aliyoshika sio fimbo ya kawaida. Kama unavyomwona hapa, shuhudia kabisa, anaenda kutoa majini kwenye hapo ambapo yapo, lakini kutokana na maadili ya kazi, kile kinachoenda kufanyika hapa siwezi kukionyesha, ila kama tutaruhusiwa baada ya kazi kukamilika tutakuonyesha hapo. Kama unavyomwona mtaalamu hapo anaendelea na shughuli yake. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe usubscribe, lakini pindi ambapo taratibu zitakuwa zimekamilika, sisi tutakurudia na tutakuonyesha picha za kile ambacho kimefanyika.